Msimbazi Simba kupitia kwa baadhi ya viongozi lakini pia na wanachama wake wameanza kuhoji na kujaji juu ya waamuzi ambao wanachezesha mchezo huo, lakini pia wakituma maneno kana kwamba wanahisi kuna dhuluma inapangwa kwa ajili yao. Je, kwa nini Simba amekuwa na mchecheto huu mapema? Ni jambo la kawaida ama ni nini hasa ambacho anakitengeneza? Ni mind game ama ni nini hasa ambacho anataka? Basi ungana nasi bwana sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Niko naye hapa Steven Mapunda Garincha, tutaungana naye baadaye, lakini pia Katalambula Yusufu naye atakwenda kuyazungumza haya ambayo tunayajadili nyakati hizi. Katalambula, uko vizuri bro?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Namshukuru Mungu.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu silalamiki Bana, mambo ni mengi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ukiingia, namna ambavyo Simba wameanza kulalama kuhusiana na waamuzi ambao wanachezesha mchezo wao dhidi ya Yanga, wanahitaji haki itendeke.
Kabisa. Ndio.
Na ni kwa nini mapema hii Simba kama vile wameanza kuingiwa na mchecheto, ama ni kawaida kwenye kuelekea mchezo mkubwa kama huu, ama ni kuna hatari Simba wamenusa harufu yake na wameona sasa ni vyema wakayazungumza mapema bayana ili wasije wakafanyiwa ikaonekana amekaa kimya huku anajua kabisa kuna mambo hayako sawa.
Kwenye hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa, kwa maana kuhusu mwamuzi ambaye ataenda kuchezesha Katika mchezo huo wa fainali ya Muungano Cup.
Ndio. Ya Muungano, yes.
Yes, ipo hivi. Kuna factors nyingi ambazo tunaweza tukazungumza.
Okay.
Tunazungumza kwenye kufikirika kwa sababu hatuna ushahidi wa moja kwa moja kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa na watu. Lakini kwangu mimi naamini ni kwamba mechi yoyote kubwa ama dabi yoyote ile lazima maneno yazungumzwe. Yaani lazima kitu kizungumzwe, na kuzungumzwa kwake ndo kunaonyesha kwamba ukubwa wa mchezo husika, lakini pia kuzungumzwa kwake ndo inaleta chachu na attention ya watu kujua kwamba hakika huu ni mchezo mkubwa sana.
Okay.
Binafsi ni kwamba hawa waamuzi sio kwamba anaishi nje ya Tanzania au sio kwamba labda tunawaona tu kwenye mechi alafu baadaye wanajifungia majumbani kwao.
Yes.
Hapana, bali ni watu ambao tunaishi nao, wengine marafiki zetu, wengine ndugu zetu, lakini wengine ni sehemu ya maisha, kwa maana nje ya kazi, kwa sababu tunajua marefali hawabani kufanya kazi zingine, kufanya shughuli zingine.
Yes.
Ndio maana unaona kuna wengine walimu lakini waamuzi, kuna wengine mapolisi lakini waamuzi na kadhalika.
Wengine madaktari, waamuzi pia wa soka
Yes. Ya, na kadhalika. Sasa ukienda kwenye maisha hasilia kwa maana nje ya football, waamuzi hawa ni watu ambao pia kabla hawajawa waamuzi tulikuwa labda marafiki, na kwa kuwa ni watu wa soka tulikuwa tukiishi nao. Mimi wapo waamuzi ambao niliishi nao kwa nyakati tofauti, najua timu zao.
Okay.
Kwa hiyo hii haijifichi. Tunayo kumbukumbu ya mzee wetu hapa ambaye anakuja, mzee Kadege alikuwa mwamuzi lakini ni shabiki wa Young Africans na hivi sasa anafuatilia kadi yake. Pengine labda ndani ya wiki hii anaweza akawa mwanachama rasmi wa Young Africans.
Wa Young Africans.
Yes. Sasa shida inakuja pale ambapo mwamuzi huyo amepangwa kuchezesha mechi ya dabi.
Okay.
Alafu wewe ni sehemu ya marafiki ama ndugu ama watu wa karibu wa huyo mwamuzi na unaijua timu yake.
Yes.
Kwa hiyo hapo sasa ndio vuguvugu zinaanza kwamba mwamuzi huyu ni Simba ama mwamuzi huyu ni Yanga. Lakini tubaki kwenye professional, mi naamini kwamba nchi yetu hii imegawanyika kwa wale ambao watu wanapenda soka, yaani lazima tutakutana na hiyo chembe chembe. Kama sio Yanga basi atakuwa Simba, kama sio Simba basi atakuwa Yanga. Na hii si mimi tu, Prince Mpumelelo Dube aliwahi kuzungumza hayo akisema kinachoendelea pale Azam FC, kuna viongozi wengine wapo katika pande hizi. Kwa hiyo ishu ya mwamuzi kuzungumzwa itazungumzwa, na huenda ni kweli yule mwamuzi ni mwanachama na ni shabiki wa Young Africans.
Okay.
Huenda ikawa ni kweli, kwa sababu ni ngumu kumpata mtu wa soka afu akakwambia sio Simba wala sio Yanga. Mimi naamini ni ngumu. Kwa hiyo tubaki kwenye tuamini professional yake, kwa sababu hata kama akimkataa huyu akamleta mwamuzi mwingine, bado pia huyo mwamuzi atakuwa labda yupo upande wowote.
Yes.
Na sidhani kama kuna mtu ambaye yupo katika soka na hana mapenzi na timu, sidhani kama yupo huyo mtu.
Bana, sidhani kama kuna mtu wa namna hiyo anayemuulizia Katalambula. Basi kama yupo mtatuambia vizuri kweli kweli, na sisi tutayapokea maoni yenu na tutapita nayo vizuri kweli kweli. Ni kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Wekundu na Msimbazi, Simba dhidi ya Young Africans, wote wakiwa wanatokea Dar es Salaam Tanzania bara na kuvuka mpaka pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya mbilinge mbilinge za Muungano, lakini hatimaye wamefanikiwa kutinga hatua ya fainali. Je, swali langu ni kwamba kwa nini Simba wameanza kuhoji juu ya waamuzi? Wanahisi haki hakuna ama wanaanza kutengeneza mind game? Katalambula Yusuf amezungumza mengi na mazuri, lakini Katalambula, unafikiri kwa timu kubwa kama ya Simba ilikuwa na haja labda ya kuzungumzia kuelekea kwenye mchezo huu waamuzi na vitu kama hivyo, haki sijui nini ifanyike na vitu hivi kibao ambavyo vimezungumzwa?
Waswahili wana msemo unasema kwamba ukigongwa na nyoka, ukipita kwenye majani ukiguswa tu hivi lazima ushtuke, uamini kwamba kuna nyoka. Ndicho kitu ambacho anakipitia Simba kwa hivi sasa.
Okay.
To be honest kwamba kwenye mechi za hivi karibuni Simba tuseme ameonewa na waamuzi dhidi ya Young Africans, kwa maana kwenye dabi tunakumbuka dabi ambayo imepita, goli ambalo lilikataliwa lilikuwa ni goli la halali, kwa maana Simba ingebidi apate ushindi.
Yes.
Lakini tukirudi nyuma tunakumbuka kilichomtokea Kayoko, alifungiwa kimya kimya baada ya kuharibu ule mchezo. Lakini pia kuna dabi nakumbuka zilitokea penalti nyingi sana, lakini mwamuzi akashindwa kuzing'omua zile penalti. Kwa maana msimu huu tunavyoanza, lile goli moja la Pacome Peodoh Zouzoua kulikuwa na offside pale, lakini nyuma yake Kayoko na kadhalika. Kwa hiyo Simba amepitia katika hivyo vitu, na kwa hivi sasa chochote ambacho kinatokea lazima Simba awe aware. Tumemsikia hata msemaji kwa maana Ahmed Ally amezungumza, amesema kwamba safari hii mwamuzi akiharibu dabi, tunataka tupime kiwango cha ujinga wetu, ambao tunataka tupime kiwango cha sisi tunawezaje kulalamika, kwa sababu tayari wameshapitia hizo changamoto za kuonewa na waamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea, mimi nawaelewa Simba kwa njia hiyo, kwa maana walishapitia kuonewa kwa maamuzi ambayo wamefanyika ambayo wao wanaamini si sahihi, lakini pia wameona ukifungwa inakuwa vipi hasa.
Okay.
Kuna baadhi ya wanachama wenyewe wa Simba wamekuwa hawana imani na dabi, wamekuwa na wananyong'onyeka kwa sababu mkienda kwenye dabi alafu nyie mkiwa mnahofia kwamba leo itakuwaje, tumeshafungwa mechi sita, hii inakuwaje, tayari mshaingia unyonge. Kwa hiyo inapelekea hata morali pia inashuka, hata jukwaani pia kushangilia kunakuwa mnapoa, mnafanya wachezaji pia wakose nguvu. Kwa hiyo hiki ambacho kinalalamikiwa na Simba, kwangu mimi naamini huenda sababu ni hiyo, kwa sababu wamepitia kwenye changamoto ya waamuzi kushindwa kutoa tafsiri sahihi ya matukio ambayo yametokea kwenye dabi hizi tatu za hivi karibuni, kupelekea wao kufungwa ama kutoa sare. Lakini kama waamuzi wangekuwa sahihi, pengine labda wangepata matokeo tofauti na yale amepata. Kwa hiyo hii inafanya waweze kulalamika, na ukiendelea ukifika mbali kuona kwamba hata mwamuzi ambaye amewekwa kama anavyosema kwamba ni mwanachama na ni shabiki wa Young Africans, basi ndio inazidi watu kuongea. Lakini pia watu wanaongea pia mashabiki wa Simba kama kuweka gadi, yani ulinzi, kwa sababu likitokea lolote la kutokea, basi haya maneno yatarudishwa kama risiti kwamba mnakumbuka tulisema mwamuzi kadha kadha kadha. Kwa hiyo kila ambalo linazungumzwa, huyu ambaye anazungumza ana lake ambalo amelipanga, na wao wenyewe Simba, kwa maana mashabiki na hawa ambao wanazungumza wanachama wanajua nini ambacho kinafanya wao wapige kelele. Lakini wote kwa wote tusubiria dakika 90 ndizo ambazo zinaweza zikaamua, kwa sababu mnaweza mkapiga kelele alafu mwamuzi akaja kuwa upande wenu licha ya kuwa mmemnasibisha na timu pinzani kwa maana Young Africans, au mwamuzi anaweza akawa fair, mechi ikaenda dakika 90 mkapoteza kihalali. Tusirudi tena huku nyuma kuamini kwamba kile ambacho kimezungumzwa kwa maana mwamuzi huyu ni upande wa Young Africans kikawa sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini tusubiri dakika 90 tuzione, lakini haya ambayo yanazungumzwa, wao ambao wanazungumza wanajua nini ambacho wanakifanya. Inaweza ikawa ni gadi, kwa maana lolote likitokea basi haya maneno yarudi kama risiti ambayo wao walizungumza, lakini pia ni kile ambacho anakipitia kwa hivi sasa, kwa maana changamoto ambayo wamepitia kwa mechi za hivi karibuni, kwa maana kutopata tafsiri nzuri kutoka kwa waamuzi na kupelekea wao kukosa matokeo yaliyokuwa bora.
Haya bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuwa mazito kwelikweli. Lakini mchambuzi wa masuala ya kandanda Kwa maana ya mwamba kweli kweli, Katalambula Yusufu ametupitisha vizuri, lakini maoni yako pia ni muhimu, na mimi nikwambie tu naitwa Nicholas John, tunaendelea kuwa nawe, usibanduke wala usiondoke, vizuri vinakuja. Diego Mashuhuri Master Shibobo ndiye ambaye amesimamia mchongo mzima wa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri kweli kweli, sawa bin sawia bana. Katalambula Yusufu, kwa kumalizia, karata yako wewe unaitupia wapi kati ya Simba na Yanga?
Naam.
Kabla sijamaliza hapa na kuondoka, wapi unatupa karata yako Katalambula Yusufu?
Dah, ni mechi ngumu.
Yes.
Michuano ya Muungano imeanza na robo fainali, nusu fainali, kwa sasa anaenda fainali.
Okay.
Kwa maana kila mmoja amecheza michezo miwili.
Yeah.
Young Africans amecheza dhidi ya Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi tunazungumza ni moja ya timu bora kwa hivi sasa Zanzibar. Kwa hiyo tunaweza tukasema amekutana na game yenye intensity kubwa, lakini ameenda kucheza na Azam, wote tunajua ubora na ugumu wa Azam FC. Kwa hiyo naweza nikasema kwangu mimi Young Africans amecheza mechi ngumu mbili ambazo ametumia nguvu kubwa sana na zote amepata ushindi. Ya kwanza amepata ushindi wa magoli 4-0, ya pili magoli 2-1. Kwa hiyo 6-1 ukitoa ana faida ya magoli 5. Lakini kwa Simba yeye amecheza pia michezo miwili na wote au kutoka Zanzibar, amecheza na Mafunzo, lakini pia amecheza na Mlandege. Yes, Mlandege misimu miwili nyuma alikuwa bora sana, ndo timu ambayo pia ilimfunga Simba fainali, kwa maana akachukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Ingawa sasa hivi amedrop kidogo, lakini bado alionyesha makali yake. Tuliona first half Simba alivyo struggle kuweza kupata goli la ufunguzi. Kwa hiyo Simba hajatumia nguvu kubwa sana kama nguvu ambayo ameitumia Young Africans, na tunazungumza Simba ambayo ina clean sheet, maana hajaruhusu goli lolote lile. Mechi ya kwanza goli moja, mechi ya pili magoli matatu, jumla magoli manne, kwa maana goal difference ana magoli manne. Young Africans ana magoli matano. Kwa mzani, kwa namba ukiangalia bado mechi ni ngumu, mimi naiweka kati, pengine labda inaweza ndio ikawa game ya kwanza ikienda kuamuliwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty kwa kuangalia timu zote mbili vile ambavyo wamecheza, lakini tukiangalia current pia tunashindwa kujua nini itakuwa kwa sababu baada ya hapo wana siku kama tatu ama tatu na nusu hivi wanaenda kukutana tena kwenye mechi ya ligi kuu.
Yeah. Ligi kuu. Yes.
Yes, kwa hiyo tunataka kujua wa makocha hawa wameingia na fikra gani. Wanaweza kocha mmoja kati yao aka sacrifice akaamua kupanga kawaida akaitolea macho mechi ya Zanzibar, kwa maana hapo tunaweza tukaona urahisi unapatikana, lakini pengine labda wote wakasema kwanza tuchukue kilichopo, alafu ndo hiyo ambayo inafuata itajulikana huko baadaye. Hapo ndo nauona ugumu, lakini kama mmoja ataamua kwenda kawaida, mfano kama Simba, nimeona kikosi chao golini Hussein Abel, huku Anthony Mligo, upande mwingine unamwona kwa maana Duchu, unaangalia eneo la kiungo sijamuona Yusuf Kagoma. Wamekuwa wamepanga kikosi cha kawaida. Kama wataendelea kuja hivi dhidi ya Young Africans, basi kwangu Young Africans anaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo katika huu mchezo, lakini kama nao wataamua wakapanga full squad na Young Africans wakapanga full squad, kwangu mimi naiona inaweza kaenda kuamuliwa na mikwaju ya penalty, ndio akapatikana bingwa kwa njia hiyo.
Duh. Shughuli ni nzito kwelikweli. Jina langu naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco. Mwamba kwelikweli kutokea pale milima Uluguru, Morogoro, mji kasoro bahari. Nilikuwa naye Katalambula Yusufu. Mwamba kwelikweli pia kutokea pale Tabora, Mnyamwezi huyu ambaye yeye mizigo yake ni midogo na sio mikubwa. Basi hatuna la ziada, tusubiri kuona mamlaka zitasema nini, ama tunasubiri tu mungi ichezwe ili tuone wapi ni wapi. Mimi sina la ziada. Diego Mashuhuri, asante sana. Asante mno, tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.